Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Familia moja inalilia haki baada ya mauaji ya kikatili ya baba na watoto wake wawili eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado. Inadaiwa Amos Kirwa pamoja na wanawe wawili walikutana na mauti yao siku ama usiku wa kuamkia siku ya Jumapili. Mkewe Amos amekamatwa kusaidia uchunguzi wa mauaji ya mumewe. Mwanahabari wa masuala ya upekuzi Ode Francis alikutana na familia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Familia na jamaa ya Amos Kirwa Lagat inaomboleza baada ya mwanao mwenye miaka 31 kuuawa kinyama kwa kuchinjwa shingo na mwili wake kutupwa katika shamba lao eneo la Masai Lodge, Rongai, kaunti ya Kajiado.
Ni kama alikufa kifo mbaya. Alikuwa amevunjwa vunjwa, alafu alikuwa na some parts amekatakatwa na shingo. Hao watoto wawili walikuwa wamelala opposite to each other. Mama mtoto walikuwa na issues na bwana, wakawachana. Sasa baba ndio alikuwa anaishi hapa kwao na watoto wawili.
Chumba hiki usiku wa kuamkia Jumapili kilishuhudia mauti ya wanao Amos baada ya miili ya wanao wawili Elizabeth Chepkurui mwenye miaka 8 pamoja na ndugu yake Kiprotich Lagat mwenye miaka 5 kupatikana wameuawa kwa kunyongwa. Sababu za kifo cha wawili hao bado hakijabainika.
So nikakimbia kufika huko, nikamwona amelala, mguu yake ilikuwa imekatwa na ilikuwa inakaa ni kama imevunjika, na kuangalia shingo yake ilikuwa na a stab and a slit kidogo tu. Though the slit was not deep, but the stab ilikuwa inaonekana kama imeenda deep.
Alienda the next day na akaambia bibi yangu ambaye mama ya kijana, mimi huyu tuweze kuja kaa naye.
Amos alisafiri kwenda kutafuta kazi nchi ya Qatar tarehe 4 Disemba mwaka 2022, ila matarajio yake yakaambulia patupu na kurejea Kenya tarehe 12 Mei mwaka 2023 na kuanza mipango ya kuelekea nchi ya Czech Republic kusaka maisha tena, ila siku 21 baadaye maisha yake yakafikia kikomo.
Hii mask iko na kamera. Nimeuliza ile iko na kamera, nimeongea na supervisors, lakini wametuambia cameras tunafichangwa kwa maana tuna supervise na tuna maintain, lakini kamera siko, lakini hatuwezi kuaccess. Kuna security team ya kama American Towers ambayo ndio nimewakodesha hiyo shamba. So mimi mpaka saa hii mimi na suspect bibi yake.
Hiki ni kitanda chake Amos. Wanao wawili walipatikana hapa wameuawa kinyama na Amos akapatikana mita 100 katika shamba lao ambalo mnara huu umesimama. Maswali yanayoibuka ni kuwa
Akivunjwa mguu, akifanyiwa hicho kitendo chote, he might have screamed because it was not that easy. Alikuwa na fractures everywhere. So even in the house there is no evidence of struggle. There is no way unaweza pata ati mtu anaweza vunjwa, akatwe shingo, avunjwe mkono, lakini there's not even signs that damu ili split kwa ukuta ama wapi, ama kuna kitu inaonekana that ali struggle.
kufikia sasa haijabainika chanzo cha mauti ya Amos na wanao, ila mkewe Deborah Cherop Ruto amekamatwa na maafisa wa upelelezi na yuko katika kituo cha polisi cha Ongata Rongai baada ya kufikishwa kotini Jumatatu na majasusi kupewa wiki moja kukamilisha uchunguzi na kumregesha kotini Ijumaa wiki hii. Miili ya Amos pamoja na wanao wawili iko katika hifadhi ya Chiromo hapa Nairobi, huku familia ikililia haki. Mnara huu uko chini wa kamera za siri almaarufu CCTV ambao uko mbele ya lango kuu la kwa kina Amos. Babake anataka swali hili liweze kutatuliwa ama kujibiwa na zile kamera ambazo ziko hapa kuweza kutoa jawabu la ni nani aliyeingia katika lango kuu na kuweza kuwamaliza wanawe wa Amos na pia Amos mwenyewe. Ode Francis, KTN News, Kajiado.
Na huku haya yakijiri, operesheni ya kudumisha usalama mjini Nakuru imeshika kasi. Polisi